Namshukuru Mungu tena kwa sababu ya kuweza kunipa kibali cha kuweza kuleta neno lake leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuangalie neno kuhusu mapito kufikisha kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kukupitisha kama alivyowapitisha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anataka kuwafikisha kwenye hatima yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapito ambayo Mungu ataruhusu upitie kukufikisha kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo wengine wanayakataa, ila ndio njia ya kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Soma na mimi katika kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, kujaribiwa ni lazima, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ujue ni dhahabu, ni ichomwe ndiyo ijulikane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sema amen, mtu wa Mungu. Sema amen, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 8. Msomaji anisomee. 5 hadi 8.
Mwanzo 37
5 hadi 8.
5 hadi 8. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikaanguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yusufu tumeona ameota na akawasimulia ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu zake hawakufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuuliza, ati sisi utatumiliki wewe? Ati utatutawala? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, mtu wa Mungu. Sema amen, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimdharau, walimchukia kwa ajili kwanza baba yake alikuwa anampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akamsonea kanzu ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Mungu naye alikuwa amemchagua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie leo mpendwa, kuna watu wamekukasirikia bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jua Mungu amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuchagua mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea 9 hadi 11.
Akaota tena ndoto nyingine. Sorry. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, Mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ni kweli anashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Kwa ajili umekasirikiwa na zile ndoto nyingine, tena anakuletea nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen mtu wa Mungu. Sema amen mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Tunaona ndoto nyingine ameota jua, mwezi na nyota 11 zikimwinamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka baba yake akamuuliza, ni ndoto gani hii uliyoiota? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ni Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndugu zake tumeona wakamhusudu, ila baba yake akalihifadhi neno lile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen mpendwa. Sema amen mpendwa. Nataka kukwambia leo, wako watu waliokwambia havitakuwa, lakini Roho wa Mungu anasema vitakuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Nataka nikwambie leo, hata usiku uwe mrefu namna gani, lazima kutapambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kutapambazuka namna gani, kutapambazuka na mvua na mawingu mawingu, lakini lazima kutapambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yusufu alikuwa amepangwa kuwa mfalme wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uwe juu, lazima upitie mambo yatakayokuumiza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie leo, haijalishi utafanikiwa kwa njia gani, utafanikiwa kwa njia ngumu au rahisi, utafanikiwa kwa njia ndefu au fupi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima utafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Mhubiri 3:1 anasema kila jambo na majira yake. Wakati wangu ukifika lazima nitokelezee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruka hapo, soma 18 hadi 21.
37, 18 hadi
21.
wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimue. Hadi 20 na ngapi? Akasema tusimue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema wakamuona kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kusemezana hao kwa hao wakisema, ndo huyo bwana wa ndoto anakuja, tumuue. Lakini mmoja wao akasema, tusimwage damu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, mtu wa Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mpendwa wa leo, maadui zako wamepanga kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema atatumia mmoja wao hao awa confuse mpaka ndoto zako zitimie. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma utaona vilifikia mahali mpaka Yusufu akauzwa kwa mtu anaitwa Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwa Potifa vilikuwa kama hivyo venye unajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akapelekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Waangalie hao madada wawili hao. Wako smart. Fikiria walipitia nini na nini. Si wako smart? Fikiria kama walipitia nini na nini.
Mambo mengi.
Walipitia nini nini? Waambieni pole. Lakini wako smart. Bwana Yesu asifiwe. Huko gerezani Mungu alitenda jambo pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mpendwa, leo Yusufu alipitia mambo magumu ya kuumiza, lakini mwisho wa siku akawa mfalme wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie leo, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utapitia mambo magumu namna gani, Bwana Yesu asifiwe, lakini mwisho wa siku Mungu atakubariki. Nataka tushiriki wimbo kidogo. Hata hili litapita, ninatangaza litapita. Hata safari iwe ndefu, mwisho nitafika. Hata hili litapita, ninatabiri litapita. Hata giza likidumu, nitaona mwanga. Hata hili litapita, ninatangaza litapita. Hata safari
Safari iwe ndefu, mwisho nitafika. Hata hili litapita, natangaza litapita.